Bilionea mkubwa duniani na mmiliki wa makampuni makubwa kama vile Tesla, SpaceX, Neuralink pamoja na mtandao mkubwa wa Twitter uliokuwa inajulikana kama Twitter, kwa sasa ni mtandao wa X. Elon Musk ameonya ya kwamba taifa la Marekani liko mbioni kufilisika na litafilisika kwa kasi sana. Onyo hili la Elon Musk linakuja kufuatia kiasi kikubwa sana cha riba ambacho taifa hili la Marekani limekuwa linalipa kufuatia deni la taifa ambalo limekuwa kubwa sana, ambapo deni hilo la taifa la Marekani kwa mujibu wa taarifa za mwezi Julai ambazo zilitolewa na Federal Reserve ambayo inakuwa ndio kama benki kuu ya nchini Marekani, zinasema kwamba deni la taifa hilo kwa sasa hivi limefikia dola trilioni 35, na hizo dola ni dola za Kimarekani trilioni 35, jambo ambalo ni limeshtua sana na kusema kwamba deni hilo kwa sasa limekuwa liko juu sana, ambapo sasa mbali na deni hilo kuwa limefikia kiasi hicho, kinachotia wasiwasi au kinachoshtua zaidi ni kwamba riba ambayo inatakiwa sasa kuwalipa watu mbalimbali ambao wanadai deni hilo au mataasisi au makampuni mbalimbali yanayodai deni hilo au wanadai deni la taifa hilo inafikia dola trilioni 1.2, ambayo sasa hiyo peke yake imekopo ni hatua ambayo imeshtua sana mpaka imemnyanyua Elon Musk na kuwa amesema kwamba deni hilo linaenda kuitia nchi hiyo kwenye hasara kubwa sana na pengine litaifanya nchi hiyo kufilisika. Sasa deni hili la Marekani linatokana na nini? Deni hili la Marekani linatokana na vyanzo mbalimbali, ambapo sasa kuna raia wenyewe wa Marekani ambao wamekuwa wakinunua zile hati fungani ambazo zinatolewa na serikali kwa wakiwa wakitegemea kwamba kupata hela, kupata faida ambayo serikali italipa kwa riba ambazo inakuwa imeahidi. Ndio hizo riba ambazo Elon Musk anamaanisha. Lakini mbali na raia pia kuna benki kuu yenyewe pia huwa inanunua hizo hati fungani ambazo zinatolewa na serikali. Lakini mbali na hivyo pia kuna nchi za kigeni mbalimbali ambazo zinakuwa zinanunua hizo hati fungani kama vile China inadai katika deni hilo, deni la taifa la Marekani. Lakini pia kuna nchi ya Japan, lakini pia kuna nchi ya Uingereza na nchi nyingine nyingi ambazo huwa zinanunua hizo hati fungani ambazo zinakuwa zimetolewa na nchi ya Marekani, kwa sababu hamna nchi kama hizo zinaamini kwamba Marekani ni taifa kubwa na haliwezi kushindwa kulipa madeni. Kwa hiyo taifa kubwa kama Marekani lenyewe ndio linachapisha dola. Kwa hiyo wanavyotoa hati fungani, nchi nyingine huwa zina imani kubwa na kuamua kununua hati fungani hizo. Kwa hiyo mbali na hivyo pia deni hilo kuwa kubwa limefikia kubwa kiasi hicho. Ripoti nyingine ilitoka na kusema ndani ya kipindi cha miezi 6 peke yake deni hilo liliweza kuongezeka kwa zaidi ya trilioni 1.2, pesa ambayo inaonekana ni nyingi sana kwa deni hilo kuweza kuongezeka. Na mbali na Elon Musk kusema kwamba nchi itafilisika kwa haraka sana, akawa amesema kwamba watoto wao pia pamoja na wajukuu ndio ambao watapata mzigo wa kulipa deni hilo ambalo la taifa, na akasema kwamba watalazimika watoto wao na wajukuu kuweza kulipa kwa namna fulani. Na Musk anasema kwamba malipo ya riba ndio yanakuwa ni hatari zaidi katika ukuaji wa deni hilo la taifa la Marekani, ambalo limekuwa likipigiwa kelele na watu wengi sana kwamba linazidi kuwa kubwa na kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa serikali iangalie namna gani inaweza ikapunguza deni hilo kukua kubwa kiasi hicho ambacho limekuwa sasa hivi. Kumbuka deni hili limekuwa halirudi nyuma, bali limekuwa linaongezeka. Yaani hiyo trilioni 35 itazidi na itazidi kuendelea kukua, na serikali ya Marekani itaendelea kukuza kwa sababu itazidi kuendelea kukopa katika kugharamia mambo mbalimbali au kugharamia matumizi mbalimbali. Na kitu kingine cha kumalizia ni kwamba deni hilo pamoja na kukua, kingine ambacho kimeshtua ni kwamba kiasi ambacho cha riba kinalipwa kimekuwa ni kikubwa kuliko hata bajeti ya Marekani ambayo inaitumia kijeshi, ambayo bajeti ya jeshi la Marekani, matumizi ya jeshi mazima ni dola za Kimarekani bilioni 895. Sasa bilioni 895 ni pesa nyingi sana ambazo Marekani imekuwa inatumia kwenye bajeti yake ya ulinzi kuliko nchi nyingine zote zile duniani. Lakini malipo hayo ya kulipia deni hili, riba yake tu imefikia hatua kwamba imekuwa ni kubwa kuliko hata matumizi ya bajeti hiyo ya ulinzi ambayo ni hiyo dola bilioni 895. Hapo tumeongelea bilioni na matrilioni tu, hamna milioni. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana hizi ambazo kwa dola za Kimarekani nchi ya Marekani inadaiwa kama deni la taifa la nchi hiyo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Add Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.